Ahlan wa sahlan ya marhaba, karibu katika kipindi chako cha mwendelezo wa makabidhiano wa vifaa hivi kutoka katika jumuiya tatu ikiwemo Asma Mwinyi Foundation, Helping Health pamoja na jumuiya ya Muzdalfa. Ikiwa siku ya leo, mtazamaji wa Online TV, ni rasmi Baraza la Mji Wete kuweza kuvikabidhi vifaa hivi kwa wahusika wakuu ambao si wengine ni wahusika madaktari wa hospitali ya Wete. Mimi wako ni Sada Swale Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Abdillah Hamadi. Mtazamaji wa Online TV, kumbuka kwamba tuko maeneo ya Jamhuri Hall, maeneo ya Uzunguni hapa. Na tukamsikilize mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, naye ana nini la kuzungumza kuhusiana na makabidhiano haya leo yakiwa rasmi Baraza la Mji Wete kuweza kuwakabidhi madaktari wa
Sasa ningechukua fursa hii kuiomba hospitali ya Wete ikiwa chini ya usimamizi wa Dr. Hamisi hapa, kama kuna vitu vilikuwa labda vimekuwa vina shida wakati wa kupitisha ile miradi katika zile kamati, basi watuletee maombi yao na mapema, na tujue kwamba kuna kitu gani ambacho tunaweza tukasaidia kwa upande wa miradi. Zile fedha ni fedha za wananchi. Sasa kama kuna kitu kimekwama cha huduma ya wananchi, tunaweza tukapisha kwenye mradi, kwa sababu waheshimiwa madiwani tunao pale pamoja na mwenyekiti wa mfuko, lakini na mimi katibu wa mfuko, tutaenda kudefend hoja ya ule mradi. Kwa hiyo isiishie kwenye vifaa kama hivyo, mahusiano yetu na msaada wetu kwetu, lakini hata kwenye zile fedha za mifuko ambazo ni za wananchi, basi tungeomba, na hili hatujaanza hapa, hata maeneo mengine wanafanya hivyo hivyo. Fedha zile ni kwa chochote ambacho ni kwa ajili ya wananchi, basi tunaomba na nyinyi mjiandae hata mwaka huu, basi mkaleta maombi yenu na mapema, ili siku mradi tuende tukatetee, tuone kwamba tunawasaidia wananchi. Tunataka tuboreshe huduma za afya zaidi, kwa sababu sema hatuwezi kuwa na watu ambao hawana afya nzuri. Unapokuwa na watu ambao hawana afya nzuri, maanake hata shughuli za uchumi nazo zinakuwa si shughuli ambazo zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa baina ya afya na pato la taifa. Afya ya watu kama imedorora sana, manake hiyo jamii au hiyo population yenyewe, manake na wao watakuwa wanadorora katika shughuli za uzalishaji, na tukidorora shughuli za uzalishaji, mambo yetu mengi yanakuwa yanashuka, hata ile export rate inashuka, lakini hata ile foreign exchange rate nayo inakuwa inashuka. Foreign reserve nayo benki kuu inakuwa inashuka, kwa sababu tunakuwa hatuna watu ambao wanakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo tuone umuhimu wake, tushirikiane kwa pamoja, na tunaomba tu muendelee kutupa mashirikiano, msituchoke, tuendelee kushirikiana kuona kwamba tunawasaidia watu wetu.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kumuona, huyo ni mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete akiweza kumkaribisha Daktari Zamana wa hospitali ya Wete naye aweze kuzungumza kukabidhiwa leo hii rasmi kwa vifaa vao hivi kwa ajili ya hospitali ya Wete.
Nashukuru sana kwa ukaribu wetu na mahusiano yetu ambayo yaliyopo baina ya hospitali yetu pamoja na hospitali nyingine ndogo ndogo za wilaya ya Wete, na kwa vile sisi ni hospitali kubwa na tunatoa huduma kubwa, sisi tunajenga ukaribu zaidi na watu wa vituoni, kwa sababu kesi zikitoka vituoni zinafika katika hospitali kubwa, na huduma ikitokezea kwamba hospitali ndogo ndogo hawezi kufanya huduma hiyo, sisi hospitali kubwa tunafanya huduma hiyo. Pamoja na kupokea wagonjwa wao, ni kwamba tunajaribu kuwaonesha njia na utaratibu zaidi ya kuweza kuwaleta wale wagonjwa ambao kwamba kule wameanza kuwa ni kesi kubwa kwao, bila kuzichelewesha, ili na sisi tuwe ni rahisi hapa kwa hospitali kubwa kuweza kushughulikia kesi zile kwa utaratibu zaidi. Pamoja na hayo na msaada yote ambayo inatoka na baraza, pamoja na leo hii kwamba tuko hapa kupokea pia msaada huu kupitia kwa baraza, mkurugenzi ametukabidhi hivyo vifaa ambavyo tutaweza kuvitumia kwa hospitali hii ya Wete, ikiwa kwamba pamoja na hospitali yetu ya Wete na kutegemea wale wengine wote ambao watatoka vituoni kwa ajili ya kuja hospitali kubwa. Na kwa yote hayo pamoja na msaada huu ambao umetufikia, sisi wenyewe binafsi baada ya kupokea tunaahidi kwamba tutautunza na kuutumia ipaswavyo, ili kwa sababu kitu ambacho unapewa na kukienzi zaidi inaleta hamasa kwa yule ambaye anaweza kukupa ili apate moyo wa kukupa tena chingine. Pamoja na haya, kuna upungufu mwingi ambao uliopo hospitali, lakini kwa sababu ya baada ya kupokea hivi Nafikiria changamoto kubwa zinaweza zikatuepuka kwa sababu miongoni mwa mahitaji wa vitu ambavyo tunavihitaji ni hivi ambavyo tuweza kupatiwa leo. Sasa hatuna cha kusema isipokuwa tunashukuru kwa njia moja ama nyingine kwa wale ambao wamejitolea kwa kuweza kuleta zawadi hii kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yetu. Hakuna ambaye anaweza kumlipa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala za kulipa zaidi ya hilo. Sisi kwetu ni kusema tu tunatoa shukrani zetu za dhati juu ya vitu kama hivi, na vile vile ni fursa kwa wengine ambao wapo tayari kuweza kujitolea kwa chochote kile kwa ajili ya kuweza kusaidia hospitali kubwa au hizi ndogo ndogo. Milango ipo wazi.
Ulivyoweza kumuona, huyo ni Daktari Thamana kutoka hospitali ya Wete, naye alivyoweza kuzungumzia kuhusiana na makabidhiano haya ya vifaa hivi kwa siku ya leo rasmi kutoka Baraza la Mji Wete. Hapa ndo mwisho wa kipindi chetu hichi cha mwendelezo wa makabidhiano ya vifaa hivi kwa ajili ya hospitali ya Wete. Mimi wako ni Sada Swale Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Abdullah Hamad. Usikose kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.